Mimi nishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo inatuongoza na kutuelekeza katika uzalishaji zaidi wa chakula lakini na mazao ya biashara. Na Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye eneo hili la kilimo. Sisi kama Chunya, kwa upande wa kilimo, sisi Chunya tunazalisha zao la tumbaku ambalo maarufu sana wanaliita linatambulika kama dhahabu ya kijani. Kwa upande wa uzalishaji, ndugu wa Tanzania, wilaya ya Chunya peke yake inatengeneza mkoa ambao unaitwa mkoa wa Kitumbaku. Na hii sifa tumeipata kutokana na uzalishaji ambao tunaufanya, uzalishaji mkubwa wa tumbaku katika wilaya yetu. Katika national ranking, wilaya ya Chunya katika uzalishaji wa tumbaku inashika namba 3 katika uzalishaji wa tumbaku kwa ujumla nchini. Na ndio maana tukapewa hadhi ya kupewa kitu kinachoitwa mkoa wa kitumbaku wa Chunya. Uzalishaji wetu kwa mwaka jana tuliweza kuzalisha zaidi ya kilo milioni 18 na mwaka huu tunazalisha zaidi ya kilo milioni 18. Huu ni uzalishaji mkubwa sana na ni kipato kikubwa sana kwa wananchi wetu wa Chunya, lakini na kwa Watanzania wengine kwa ujumla, na ni mchango mkubwa katika uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja lakini na uchumi wa taifa kwa ujumla. Mimi niwaombe Watanzania wenzangu na waombe wananchi tuingie hasa katika kilimo hiki ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza, anatoa mbolea ya ruzuku ambayo kwa kweli inatusaidia sana katika kukuza mazao yetu na kupata mavuno makubwa zaidi. Naomba Watanzania tuingie katika kilimo ambacho kwa ujumla kinaajiri zaidi ya 60% ya Watanzania. Hili ni eneo kubwa sana. Tumekuja hapa, kuna bodi ya tumbaku kupitia CHUTCU wako hapa, wanatoa elimu kwa Watanzania kuhusu zao la tumbaku. Tumekuja hapa Chunya tunazalisha asali, nayo tunazalisha kwa wingi. Tuko hapa tumeleta mazao ya asali, lakini pia tunatoa elimu kwa Watanzania wajifunze namna ya ufugaji bora wa nyuki. Lakini pia tuko hapa tuna banda letu la maliasili. Lengo letu hapa ni kutoa elimu kwa Watanzania kuendelea kutunza mazingira ili mazingira haya tutunze. Watu baada ya kukata miti wajue kwamba kuna matumizi mengine ya misitu kama vile ufugaji nyuki, lakini pia kuna uwindaji ambao pia na sisi kwetu kule tunavyo vitalu vya uwindaji. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wachangamkie fursa kama hizi na kupitia elimu kama hii wanufaike na waende wakafanye.
Katika mpango wa kuendeleza kilimo cha mashamba makubwa ya kilimo cha pamoja, halmashauri ilishatenga maeneo matatu katika vijiji vya Nkungungu, kijiji cha Rwalaje na kijiji cha Mapogoro yenye jumla ya ekari 52,165. Baada ya kuingia mpango huu wa mradi wa BBT ambao wa kuwezesha vijana na wanawake kupitia Wizara ya Kilimo, halmashauri ilianza kushirikiana na wizara katika kuyaendeleza haya mashamba. Kwa sasa shamba moja ambalo serikali sasa imeamua kuwekeza nguvu kubwa, shamba la Mapogoro ambalo lina jumla ya ekari 27,000 tayari yameshapatiwa hatimiliki likiwemo na shamba hili la Mapogoro. Hatimiliki hiyo ni ya pamoja kati ya Wizara ya Kilimo pamoja na halmashauri. Utafiti wa hali ya udongo umeshafanyika kwa kushirikiana na wizara. Tathmini ya athari ya mazingira imeshafanyika na ripoti ya NEMC tayari imeshatolewa. Sasa kinachoendelea sasa ni hatua ambazo za kuanza kuliendeleza hilo shamba. Wizara kupitia serikali kuu imeshapata mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika ambao una jumla ya bilioni 150 kwa ajili ya kuendeleza mashamba mawili, la Chinangali ambalo liko Dodoma na la Mapogoro ambalo liko katika wilaya ya Chunya, kwa ajili sasa ya kuwezesha huo mradi wa BBT. Kwa hiyo hatua zinazoendelea sasa ni kuanza kulisafisha, na baada ya maonyesho haya ya Nane Nane, wizara kama tulivyowasiliana nayo imeshaandaa mipango kwa ajili ya kuleta mabrudoza kwa ajili ya kulisafisha eneo, kulipima na kuanza kujenga makazi ya kuwezesha ambayo zitakuwa ni kambi za vijana.
Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha tu vijana wachangamkie hii fursa pindi dirisha litakapofunguliwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo, wachangamkie hii fursa.
Manufaiko yenyewe nimepata kupitia hizi bustani za mboga mboga, huwa nimejenga nyumba na viwanja baadhi nimenunua na mashamba nimenunua kupitia hii bustani ya mboga mboga. Tofauti na hapo, na huko kwenyewe nimekuja na kwenyewe nimefika huku na kwenyewe pia nimeona kuna vitu vingine ambavyo vimeniongezea sana kutokana na mazingira haya mboga mboga. Nimeona kuna mashine huku za kumwagilizia, nimeona kuna vitu vingi tu, na nimeona vyote kwa ujumla. Kwa muda wenyewe nimeangalia mazingira haya na nimeona vitanisaidia sana kwa muda huko mbele tena.